Yes, karibu ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanashalukali Beki Kisiki na Machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote kimichezo ambako hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na mzee Malinyi, shabiki na mwanachama wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye tunaenda kuyazungumza mengi ya kimichezo hususan kuhusiana na kile ambacho kimetokea siku ya jana, Simba kukabidhiwa katiba mpya na BMT. Mzee Malinyi, habari yako?
Nzuri, habari za kwako?
Safi kabisa, mzima wewe?
Mimi mzima, habari za swaumu?
Safi kabisa, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anajalia. Mzee Malinyi, kilio cha wanasimba wengi hatimaye kimepata majibu. Tuanzie hapo.
Ni kweli tunasema kilio chetu kimesikika cha wana Simba wengi, na ukijumuisha na sisi tulilia tarehe 13 hadharani kumlilia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba uwekezaji ukamilika, aingilie kati uwekezaji ukamilike. Lakini tunashukuru ndani ya siku 3 tarehe 16 waziri wa michezo anamwagiza msajili wa
Wa vilabu.
vilabu BMT ahakikishe ndani ya siku 12 awe ameshakamilisha, na kweli haikuchukua siku, ndani ya siku 2 tayari jana ameshaikabidhi katiba kwa mwenyekiti wa klabu ya Simba ili kuendelea na mchakato.
Kwenu ni faraja kiasi gani kama wanachama na mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, hatimaye mmepata katiba yenu, mnaelekea sasa katika ule mchakato wa mabadiliko?
Kabisa tunashukuru kupata katiba yetu kwa sababu kilichokuwa kinatukwamisha ndani ya miaka 9 imetuchelewesha. Kama ingelikuwa imekwenda haraka kama hivi, sasa hivi tungekuwa tuko mbali zaidi, kwa sababu hata yale tunasema yale matakwa ya mwekezaji yangekuwa yamekamilika, lakini yalikuwa anachelewa kuyafanya mwekezaji kwa sababu katiba ilikuwa haijakamilika. Sawa, kwa hiyo uwekezaji ukawa umechelewa. Lakini sasa hivi tunajua tunakwenda kwenye uwekezaji haraka zaidi, ima awe mwekezaji ama wawe wawekezaji, kwa sababu watakwenda kufanya vitu kisheria sasa.
Ndio.
Kwa sababu sasa hivi baada ya kuridhia kwenye mkutano mkuu, inatakiwa mwenyekiti aitishe mkutano mkuu haraka zaidi ili kutuhabarisha wana Simba wote kwamba sasa katiba tumeshakabidhiwa na inakwenda kufanya kazi, turidhie. Sawa, baada ya kuridhia, mimi nafikiri sasa uwekezaji unakwenda kuwa kwenye sehemu nzuri, kwa sababu sasa kila mtu itakwenda kuwa kwa mikataba kati ya mwekezaji ama wawekezaji na klabu, ili klabu afanye lipi na mwekezaji afanye lipi au wawekezaji wafanye lipi. Kila mtu atatekeleza majukumu yake, kuliko kama ilivyo sasa hivi kwamba mzigo wote mkubwa ulikuwa unamwangukia mwekezaji, au wengine wanakimbia kimbia tu maujanja ujanja mengi na nini, huku pesa inaliwa tu ya klabu. Sawa. Kwa hiyo sisi mimi niseme tunashukuru sana kwenye hili. Kwa hiyo kilichobakia sasa kazi ni kwetu sisi wenyewe wana Simba kwenda kufanya utekelezaji wa katiba yetu na uwekezaji unaokuja.
Ndio. Na uwekezaji unaofuata. Unahisi migogoro ndani ya Simba imepata tiba kwa sasa?
Kabisa, uwekezaji ukikamilika migogoro haitakuwepo tena. Unafanya mgogoro kwa lipi? Uwekezaji ukiwa umekamilika. Utafanya mgogoro kwa lipi uwekezaji ukiwa umekamilika? Kwa sababu hata haya maujanja ujanja, kwa sababu hata mwenyekiti tutakayemchagua atakuja kufanya kazi kwa weledi na kuja kuitumikia Simba. Sawa? Kuja kuitumikia Simba, sio kuja kutumikia tumbo lake yeye na maslahi yake binafsi.
Simba.
Kwa sababu tayari uwekezaji utakuwa umesimama sehemu sahihi. Ushaelewa? Lazima aogope.
Lazima uogope. Umemwona jana Buba?
Nani?
Buba, Jeremia Buba.
Hasa magoli gani alofunga yale rafiki yangu? Sasa magoli mawili mimi mwenyewe nimeyashuhudia yale. Ni magoli mepesi kabisa. Beki baada ya kukaba anarudisha mguu nyuma yule apige. Unafikiri kama anacheza na mabeki wa ligi kuu anaruhusu kupiga pale? Beki baada ya kublock mpira anaweka nyuma, mpira uko mbele, mtu anapiga. Ni mchezaji wa kawaida tu. Swala la Buba, Buba ni mchezaji wa kawaida sana. Sawa, kucheza na timu ndogo kama ile, kufunga tu kusema umsifie, utakuwa mwenda wazimu. Mimi nafikiri itabidi upelekwe Mirembe. Mtu atakayemsifia pengine upelekwe Mirembe kwanza, ukapimwa au Muhimbili pale hospitali ya vichaa.
Jeremia Buba ni mchezaji wa kawaida.
Kawaida sana, hata michanganyo wako wengi humu. Hata ukija hapa jioni wako wengi kweli kama hao.
Hapa Mwembe Yanga kwa wengi.
Hakutishi kuelekea tarehe 1
Wa kawaida mimi anitishi kabisa mziki ule kaka, ni balaa. Nafikiri lama muelewe waandishi. Tunawaambia lama muelewe sasa hivi. Kilichokuwa kinatusumbua sana katika haya maingizo ya sasa hivi. Sawa, Simba imebadilika, sio ile ya kusema kama anavyojisifia huyu mwandawazimu kwamba onjo ni Guantanamo atakuja kulia. Atakuja kulia kama alivyolia juzi kwamba Al Ahly lazima mfunge Farabati. Sisi tunakwenda robo, wakati uwezo kwenda robo hana. Nguvu za kwenda robo hawana. Wanatembelea nyota ya watu, walikuwa wanatembelea nyota ya Simba. Sawa? Sasa ninachokwambia kwenye maingizo waliofanya Simba sasa hivi timu inakwenda kuboreka. Sawa? Tulikuwa tuna tatizo la kitasa. Mtu wa umaliziaji umempata, nafikiri unamuona kabisa umepata beki mwizi mwizi. Beki mwizi mwizi wa mipira, beki mwizi mwizi Ismail Traore.
Nani?
Unaona kabisa. Yaani hata kuacha. Wewe ukianza kukimbia kisha dokoa katoa. Ile sio wanasema super kombe sio anachitika. Yaani akianza kitendo cha kuhesabu hatua moja, mwanza kisha ondoa mpira, anakwenda yeye huo, anaondoa ngoma. Tulikuwa tuna tatizo hilo kwa sababu tulikuwa beki wa katikati alikuwa mzito, karibu kamu. Sawa, alikuwa mzito. Sasa hivi lile naona pale lile tatizo limekwisha, na ndio maana unakuta hata Rushine
Derok.
Rushine Deroki yani ametulia kweli kweli kwamba amepata beki mfanyakazi. Unakwenda pale mbele. Sawa, Lwemba. Midfield pale katikati Lwemba. Mnamuona Lwemba wenyewe. Na nafikiri hizi mechi zote tatu juzi amecheza 90, hii inayokuja za Dodoma zote mbili anacheza 90. Nafikiri tunakwenda kumtumia dakika 90 kwenye mechi ya Simba na Yanga.
Mzee.
Nafikiri angalia, bado narudi. Usikimbilie haraka haraka, bado nachambua watu katika haya maagizo.
Lakini dabi ni visiwani Zanzibar.
Umeona tuna Libasegwae. Tuna Innocent Aura. Ni mfungaji kweli kweli. Kila unapofika mguuni anakuweka. Yanga huwa tunawashambulia mechi zote, sisi tukianza huwa tunawashambulia karibuni, tunapata nafasi karibuni 8 au 9 za kipindi cha kwanza. Watu tu mafuadi wetu wenyewe huwa walikuwa wanashindwa kufunga. Lakini safari upate ile 9, anaanza kuchukua goli 3 au akaweka mguuni kwake. Tumepata mtu sahihi, mtu makini na goli.
Kwa Young Africans safari hii wanaenda kufa goli ngapi Zanzibar kule?
Waseme wao. Kwa sababu uwezo wa kufunga 5 tunao. Uwezo wa kufunga 5 sisi wao tunao.
Lakini hivi karibuni mmekuwa mkinyanyaswa.
Sawa? Nasema hivi, ndio manyanyaso yanakwenda kwisha. Manyanyaso yanakwenda kwisha na huyu chawa wao tunamdhibiti sisi. Huko wanakosema Guantanamo ndio kuzuri. Guantanamo. Sio unasema Guantanamo? Wao wametaka tuende Guantanamo, tukapigane vita Guantanamo. Sawa sawa. Unajua hapa tulipata uhuru wa makaratasi ujue. Sawa?
Ndio.
Mwalimu Nyerere alikwenda wapi? Alikwenda London, akaenda kupewa na Malkia Elizabeth uhuru wa makaratasi.
Ndio.
Unguja hakupata uhuru wa makaratasi. Sawa?
Ndio.
Unguja alifanyika mapinduzi. Sasa kule ndio kuzuri sasa kwenda kuchapana kule. Kule ndio kuzuri. Wala kutupeleka huko ndio kuzuri kule. Kule maana yake kule.
Kule ndo mnapokutaka.
Kule hata zikipigwa, hata mkizipiga kavu kavu, kwa sababu ni ada yake tangu uhuru wake swala hivyo vitu vya kuchapana vitu vya kawaida.